Habarini wapendwa, zifahamu tabia 10 zinazoharibu ubongo wa mwanadamu. Leo tutaanza na tabia 5, siku nyingine tutamaliza na tabia 5. Na tukiangalia nowadays, watu wengi hawapendi kuchangamana, hawapendi kukaa na watu, yani wanapenda kukaa peke yao. Hawapendi kwenda ku refresh mind, hawapendi kwenda kukutana na watu, kubadilishana mawazo, kushare ideas, hawapendi. Wanapenda kukaa sehemu yenye mwanga au yenye giza, wakiwa peke yao, wakiangalia movies au kusikiliza music. Na tukiangalia katika tafiti iliyofanywa na shule ya kitabibu ya Harvard pamoja na taasisi ya kitaifa ya Amerika inayodili na magonjwa ya neurological na stroke, inasema kuwa tabia ya mwanadamu ina athari mbaya sana katika ubongo wake. Haya, tukaangalia hizo tabia zetu 5 zinazoharibu ubongo wa mwanadamu. Tabia ya kwanza ni kutokulala kwa wakati. Tukiangalia siku hizi watu wengi huwa hawalali kwa wakati, na uharibifu mkubwa wa ubongo unasababishwa na kutokupata usingizi wa kutosha. Na tafiti zinasema kuwa mtu mzima anatakiwa kulala kuanzia masaa 7 hadi 8 kati ya masaa 24. Na tukiangalia sasa hivi watu wengi hawalali kwa wakati, wanabaki wanadili na simu zao, wanachezea simu mpaka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku. Yaani hiyo inapelekea seli ambazo zilitakiwa zijitengeneze katika ubongo wa mwanadamu zisijitengeneze ipasavyo. Sababu mtu akilala ipasavyo, seli zinajitengeneza kwa wingi, asipolala ipasavyo, seli zinajitengeneza kwa uchache. Na hiyo inapelekea mtu anapoteza kumbukumbu, yani inamletea ugumu wa yeye kufanya maamuzi yake katika maisha yake, na pia inapelekea mtu anaanza kupata shida ya akili. Tabia ya pili ni kutokunywa maji ya kutosha. Tukiangalia asilimia 75 ya ubongo wa mwanadamu umetawaliwa na maji. Kwa hiyo ubongo ukikosa ule unyevunyevu, hata utendaji wake wa kazi unapungua. Na kwa kawaida mtu mzima anatakiwa anywe maji lita 2 kwa siku. Na mtu akikosa maji au akiwa na upungufu wa maji, unasababisha tishu za ubongo kupungua na pia seli hushindwa kufanya kazi ipasavyo. Tabia ya tatu, matumizi makubwa sana ya Google. Yaani siku hizi watu Google ndio imekuwa kila kitu kwao. Sio kusolve hesabu, sio maswali ya kawaida. Yaani tumekuwa tunajiendekeza hata maswali madogo ambao tunaweza kutumia akili, tunatumia Google. Yaani sasa hivi hatuishughulishi tena akili zetu. Sio watoto wa primary, sio sekondari, sio chuo, wakipewa homework, wakipewa assignment, wote tunakimbilia Google kwenye artificial intelligence. Hii inapelekea mwisho wa siku mtu kuanza kupoteza kumbukumbu, uwezo wa kufikiri unapungua, ubongo unaanza kusizi, unaanza kudumaa. Hivyo kwa hiyo tunapaswa kupunguza matumizi ya Google na kufanya ubongo wetu, kuufanyisha ubongo wetu mazoezi ya kufikiri. Tabia ya nne, kusikiliza mziki kwa sauti kubwa au kupita kiasi. Sawa, watu wanasema sometimes kusikiliza music au kuangalia movie ni kurefresh, lakini siku hizi imekuwa too much. Mtu anasikiliza muziki kwa sauti kubwa, yani kwa sauti kubwa, yani inaweza katokea mtu anasikiliza muziki mpaka aliyeko pembeni yake anasikiliza ule muziki ambao mtu anausikiliza akiwa amevaa earphone. Hiyo inapelekea mtu anapoteza uwezo wa kuanza kusikia vizuri, na pia yani mtu akishaacha tu kusikia vizuri inapelekea moja kwa moja tatizo la ubongo. Kwa mtu akiwa anasikiliza muziki ndani ya dakika 30 Bila yeye kujua, inapelekea madhara ya masikio na ubongo pia. Njia ya tano ni tabia ya kula kupita kiasi. Watafiti wanasema kuwa mtu akila kupita kiasi anasababisha kuharibika kwa mishipa ya ubongo na kupunguza mtiririko wa damu. Mwisho wa siku inapelekea mtu kupoteza nini? Kupoteza kumbukumbu na uwezo wa kufikiria, na baadaye inaleta shida ya akili. Watu wengi wanajua kwamba lishe ni kuondoa mafuta mwilini, wakati 60% ya ubongo wa mwanadamu ni mafuta. Kwa hiyo inashauriwa vyakula vinavyopaswa kuliwa kwa kiasi. Kwa leo naomba tuishie hapo. Karibuni COSSY Media, usisahau comment, kusubscribe na kulike. Asanteni, nawapenda sana. Bye.